Mtafukuzwa.
Hatujafukuzwa lakini.
Mkiingia huko ndani hamfai kuingia na kamera.
Hapana, tunangojea Cindy hapa nje. Si anadistaniwa saa 8. Cindy ndo
Wako na huu mjamaa wa nduthi.
Chairman, mwambie wako na chairman Kamambo.
Niko na Cindy, imagine nilikuwa natembea kutoka Rongai, amenichukulia, amekuwa peppered kwa roho yake akanichukulia Lang'ata.
Na hujamlipa bado.
Mungu atamuonekania.
Bansi si alisema anatuwekea mafuta.
Wewe nikome. Nikome.
Bansi nunulia bwanako mafuta. Ametoka kutoka Rongai saa 11. Nimemchukua Lang'ata na ilikuwa nini Afya Center. Nikaona ana live stream na anatembea mguu. Hata simu ingeibiwa tu.
Imagine.
TV.
We na yeye sasa ningekuwa na kucall na nini? Kwani wewe unakuanga kaka nini wewe? Sasa mimi unaambia bwanako aibiwe simu. Sure.
Aya, sawa, nani?
Sawa mali safi, nitapitia hapo nikifanyiwa dendo. Ila
Fanyiwa nini?
Dendo formula.
What's that? Hiyo ni nini?
Kai mali safi na hiyo kizungu. Hold on, hold on.
Si dental facial.
Hiyo ni Ipeso hiyo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ni nini Recho Bansi?
Mali safi.
Eh?
Sasa unajua Mkamba atakaa hapo mpaka saa 7 ndiye aingie.
Mapema sana.
Comment section, hebu niwaulize. Cindy ametoka hosi ama bado? Tukonfirmieni.
Hajatoka, yuko hapo.
Ah. Na kwa hiyo mali safi uko kwa choo?
Ila anakuni.
Cindy ako hapa, amecomment. Cindy amecomment.
Hey, up, amesema up.
Sasa mtakaa watatu.
Hebu acha nione kama itaweza, kama itaweza.
Hawezi weza.
Aende side ya Mkamba.
Mtu mmoja have to drop.
Huku Mbanzi mtu apingi. Huku si inakatanga, si unajua Pep.
Hebu muap Mkamba.
Hebu try wewe.
Huku yapingi,
Bansi, hebu try. Ikikataa nimshukie.
Ah, ah, Mkamba anaweza muap.
labda ni mkohozi Bansi pepe.
Hebu try kama tutakaa watatu.
Mkamba anaweza muap.
Haiwezi wawili.
Wawili.
Ni Mkamba anaweza muap.
Haya, wacha, wacha nimshukie. Haya, Cindy panda, nishukishe. Cindy panda.
Mkamba angeap kwa Mkamba angemuap.
Yangu haiyapi.
Kwa Mkamba hawezi.
Mkamba anakuja huko ni vile ajui, unipandishe huko kwako.
Ah, oh, sawa.
Acha nipandishe Cindy. Cindy request.
Cindy ako hapa anakuja, wewe unataka. Hi.
So unacheka.
Ona sasa mi natoka saa 7 but huku wa stream live.
Poa. Mkamba, mumeongea na Mkamba?
Bado.
Ndo huyo ako hapo nje amekuletea kioo.
Hospitali.
Sasa kioo kwa si hata matunda.
Matunda niko nayo tu. Nimevaa ndio hiyo, acha nikuonyeshe.
Ona, nasema huku hakuna kamera, hakuna video. Eh, ukikuja ujipange.
Huko ndani.
Eh,
Si unatoka saa sita.
Hata wakinotice uko na kamera hapo watakunyang'anya hiyo simu.
eh, watanyang'anya simu.
Sure.
Si utatoka nje, utatoka uende home saa 8.
Eh, saa 8.
Na si tunaenda na wewe, I gather here.
Nangojea sawa, nangojea manguo peke yake alafu nitoke.
Nitakungojea kwa babe. Sawa babe, niko hapa. Aki utapona. Wacha nikwambie, mimi sijarara nikikuombea babe.
Warai, nimekuletea matunda. Nimepitia kwa mtu wa chemist akaniambia stonic pregnancy inafaa ukule pineapple, hapo na watermelon. Nimebuy ziko hapa. Acha nikuonyeshe. Nimebuy pale nje. Usikule chakula ingine hapo hospital. Kataa chakula kabisa. Nimekuwekea hapa nje.
Si ungemnunulia kwa supermarket.
We na we mali safi, acha kujifanya hapa. Sasa kukuwa na saluni kitu ya kufanya ujifanyie wa.
Sasa Mkamba, ukiingia saa 7 unini usiingie online, sawa?
Oh, nikistream ukitoka nisikuwa online.
Watu utaona watu hapo kwa gate wenye wanakuja kuniona, kunitoa.
Oh, matajiri. Oh, utaki oh.
Haki mi sitaki vita ya jana.
Man.
Jana.
Jana walipait.
Vita ilikuwa huku, mi sitaki.
Hata wameweka makalao G4S hapo nje saa hii.
Makarao wameanza kujipanga juu yangu.
Yes, wamekaa na bunduki hapa, ni venye nimewasmailia hivi wakaona mimi wakatoroka.
Unajua watu wa TikTok wanakuanga na kichwa mbaya.
Haki walai Cindy, utapona. Kwa hivyo umeniambia ukitoka hivi
Haki hiyo tu ndio wataki kamera, wataki tu kamera na videos na picha.
nimefanya kuficha. Nimefanya
Picha tunaweza piga tukishatoka.
Si tumewaambia mkiingia hapo na kamera mtafukuzwa.
Hatujafukuzwa lakini.
Mkiingia huko ndani hamfai kuingia na kamera.
Hapana, tunangojea Cindy hapa nje. Si anadistaniwa saa 8. Cindy ndo
Wako na huu mjamaa wa nduthi.
Chairman, mwambie wako na chairman Kamambo.
niko na Cindy, imagine nilikuwa natembea kutoka Rongai, amenichukulia, amekuwa peppered kwa roho yake akanichukulia Lang'ata.
Na hujamlipa bado.
Mungu atamuonekania.
Bansi si alisema anatuwekea mafuta.
Wewe nikome. Nikome.
Bansi nunulia bwanako mafuta. Ametoka kutoka Rongai saa 11. Nimemchukua Lang'ata na ilikuwa nini Afya Center. Nikaona ana live stream na anatembea mguu. Hata simu ingeibiwa tu.
Imagine
TV.
we na yeye sasa ningekuwa na kucall na nini? Kwani wewe unakuanga kaka nini wewe? Sasa mimi unaambia bwanako aibiwe simu. Sure.
Aya, sawa. Nani?
Sawa, mali safi, nitapitia hapo nikifanyiwa dendo. Ila jajanga.
Fanyiwa nini?
Dendo formula.
What's that? Hiyo ni nini?
Kai, mali safi na hiyo kizungu. Oh God, oh God, hiyo ni
Si dental facial.
ipeso hiyo. Ai.
Wacha nisuke upandishe Recho.
Lakini saa ingine unanisaidianga Banzi, kuwa bibi wa amesoma ni kitu mzuri, amesanuka.
Sawa. Wewe unajua nilisikia uko na bibi na watoto wawili.
Wewe usiku unasema, unajua unajiharibia juu wewe utakuwa sasa second born.
Na si ni ukweli? Na alisema ati wasaidiangi.
Thank you wewe.
Maria Tieno.
Thank you wewe. Surely basi. Unajua wewe ndio wanakuchukulia vibaya.
Lakini siwaambie tu watu kweli.
Ngojea kwanza, mbona watu walikuwa wanasema Cindy alikuwa ametoka? Karibu nirudishe Mkamba home.
Ndio kwanza
Si tuliambiwa Cindy anatoka.
imagine surely Rachel.
By the way, tuliambiwa hata jana.
Ah, imagine nilikuwa nakurudisha home nikijua alishatoka.
Tuliambiwa
Imagine Rachel.
yeah, si tulijua Cindy anatoka. Anatoka jana ndio alituambia anatoka leo.
Hey, have you done?
Like,
Thank you. Hey. Kwanza juu ya hiyo story Rachel, unaniwekea sirin kwa nyumba.
ala. Nakuwekea?
Sirin kwa nyumba. Juu ya jua huko ushago.
Hiyo nini?
Sirin. Basi mwambie sirin ni nini?
Oh, ceiling.
Haki oye. Unajua we ni Luo girl. Luo girl does not favor hot environment. Usitake Banzi aende achomwe na jua ushago.
Lakini make sure ukienda nini, ukiingia huko uende live.
Siingii huko, si anatoka, tunamgoja hapa nje.
Usijaribu kunini, utafukuzwa.
Usiingie na usiingie na kamera huko tafadhali. Mi nakusaidia. Juu jana vile vita zenye zilikuwa huko juu ya hiyo kamera usijipate hapo. So ukimuona unaenda tu live mnaongea na yeye.
Yeah.
Sawa Mkamba.
Oh. Ana discharge saa hii, ana discharge saa hii.
Na nini ilifanya mdomo? Kwani ulianguka? Ulilewa ukaanguka?
Ni Banzi alinikiss.
Nini imekufanya lips?
Banzi
Alinikiss akauma kidomo, akauma kidogo. Alikuwa njaa.
Ni kong.
Alikuwa njaa. Banzi alikuwa njaa.
TikTok inakwanga na mambo. We. Kuna mtu ataamini ni Bansi alimkisu kweli.
Alikuwa njaa.
Walai kuna mtu ataamini, si ati nini.
Hii TikTok watu wanaaminingi kila kitu. Kuna mtu ataamini Bansi aliuma Mkamba lips.
Matesana.
Na si ni Bansi. Yaani kuna mtu mwingine.
We.
Matesana.
Ah, ah. Kuna mtu ameandika kwani mate ya Bansi ni acid. You guys, ala,
Aliamua kuenda na kanisa.
Alienda na nyama
kuboeka ni wewe ndo unajitakia. Ingia TikTok ndo utafurahi. We.
Yeah, TikTok is fun, all about fun.
Mika jana Mwiti alinibamba. Jana Mwiti alituchamba katuchamba katuchamba. Nakumbuka akisema, ngojeni tu nifike nitawachamba. Na alifanya hivyo. We.
TikTok is therapy.
Hebu kwanza hebu ni post video yangu na Mwiti leo.
Rachel,
Yes.
si support sasa huu beshte yako akae maisha mazuri at least. Sasa usupport yako kanyumba kaishi haraka aki baby girl.
Lazima lazima.
Najua saizi nataka by mwezi wa 11 akuwe na ball ya 6 month, alafu ako nataka kumpeleka ushago aone niko na miembe mitatu. Nimepanda maembe tatu nikiwa standard 8.
Oh, sawa Mkamba, melon umefunika ama umewacha wazi?
Kuna yenye nimefunua, hii nimefunua ni kule. Kuna yenye nimefunua
Oh, hiyo ni yako.
ni kule, hapana, nilikuwa naonyesha Cindy.
Oh, but unakula hiyo.
Ani yake ni kule ama juu imepatwa na disease, wacha nikule nisiongezee Cindy juu mbili.
Ala. Chiri, Chiri sadia na well baby girl. Sasa unakulaje kitu umeletea Cindy tena?
Si
Ashaanza kukula chakula ya mgonjwa.
Aki imagine Rachel sijakula kitu kutoka home. Na hiyo walking distance yote.
Na ulitoka saa 10.
Kuja ukule kwangu.
Huyu bibi yako anaachia bwana shida. Unaona venye ananipea shida. Ampikii mapema vizuri.
Tukuje ukule kwangu.
Kwa Bansi ni wapi nikupeleke?
Sijui Kileleshwa anaishi Kileleshwa.
Kileleshwa wapi? Barabara gani?
Si hapo Lang'ata.
Atuone saa hii hapo.
Tukuje Bansi. Na usinoki huyu best yangu.
Eh.
Wow, kaa vibaya usinokiwe zaidi.
Siwezi.
Ufanye kimdomo hivi.
Siwezi ingia box ya Bansi. Mimi nampeleka mbio mbaya.
Ah.
Mkamba, Mkamba.
Ya?
Nikuulize, nikikuchukua hapo nikupeleke kwa Bansi utabehave?
Walai, kai, yes, uniambie. Ni kubf ni kusema
Utakuwa na tabia nzuri.
kuwa na tabia nzuri, for example, kwenda kwa choo na tishu.
Alafu unanyamaza.
Guy.
Kunyamba na unasema.
Hapana, hufai kunyamba. Nyamba umechoma.
Nimechoma.
Unafungia hadi wakati utatoka hiyo.
Unafungia.
Ati hiyo ndio kubehave.
Kwa hiyo.
Ati hiyo ndio kubehave. Hi Dennis.
Hiyo ndio kubehave.
Hiyo ndio kubehave.
Na
Kutokunyamba kwa mtu.
si ndio? Unaweza nyamba ufukuzwe.
Unakaza hadi unatoa. Oh, ama kama unanyamba unamwambia, hey, excuse me, put My buttock in a noise.
Ama anakupea
Hi Dennis.
Thank you for the
Wengine kukula na heshima.
Ukule na heshima na usie Na ukiwekewa chakula unasema ni mingi.
Nikule polepole.
Although
Mimi niko njaa, mimi na hiyo hiyo hata nisamee. Hiyo ya kusema chakula ni mingi hapa.
Unasema itolewa tolewe kidogo.
Hiyo ndio heshima. Banzi ukiniwekea mingi ujue nitakula yote, hakuna kusema ati ni mingi.
Hufai kumaliza yote. Unafaa Kidogo.
Nibakishe kidogo.
Basi ukuje na usibebe kioo.
Chiwawa
Sitaki kioo.
Sawa, kioo ni asindi.
Kudirect vile mnaenda, mtoke hapo na pikipiki. By the time Cindy anatoka mtakuwa mmemuona juu basi hapo mpaka kwa Bansi ni like 20 minutes, 30 minutes.
Twende twende.
Twende twende.
Ngoja nichukua hiyo.
Wewe hujaambiwa utoke na unatoka, si utulie kwanza upangwe.
Eh?
Bansi, pikia Mkamba nini lunch hapo.
Sawa.
Tupikie hata mimi nakuja.
Twende.
Sawa.
Unatupikia ni na huyu mtu wa nduthi anapenda kuenda.
Sana.
Twende twende. Hiyo duthi najua kuna full time.
Full time.
Sasa mnaenda wapi na mjapewa direction? Kaini hapo mngojee Cindy.
Guy.
Sasa wanatufanyisha aje?
Tuambia tuende kabla Cindy akuje.
Watu tumie tu pin ama watuambie.
Kidacho usikue hivyo.
Mimi nasema simtulie niwape direction.
Oh, situpe.
Oh, turudi huko.
Mkamba na huyo mtu wa nduthi wanaweza kuwa marafiki wazuri sana.
Tupewe direction. Tukifika umuulize tukifika
Kwa railway. Hapo Kenyatta koma.
We mtu wa nduthi, unajua Utawala vile unatoka hapo unaenda Utawala.
Tunajua Utawala. Mimi najua.
Ngoja kwanza ni confirm na mwenye nyumba. Basi ni wape direction juu mtu wa nduthi na atajua.
Waende wapi? Mnakuja wapi?
Ui. Madam.
Mnaenda?
Imagine mimi ningemtengenezea lunch, kwangu ni mbali.
Mnaenda wapi?
Mkamba analia.
Alie mpaka damu.
Lia bro.
Atilia bro.
Walai analia. Lecho tuambie direction. Najua Utawala pale shuta. Mwelezee kutoka hapo.
Piki shooters, lakini sasa hata mkifika hapo na mwenye nyumba bado hajakubali, siwezi kakupea. Ukifika hata Astro nitaku direct. But sasa Bansi haja nini? Hajakubali, ngojea akubali kwanza.
Si wewe ndio role model wake, wewe ndio unafaa utoe command.
Tunajua hii huko ni kwake.
Wewe ndio menda. Wewe ndio unatoa commandment.
No, hapo ni kwake. Kila mtu anatoanga ana command kwake.
Ongea na mtu wako Bansi. Analia.
Sasa na wewe utanyima kila kitu, tendo la ndoa ushanyima. Sasa saizi unanyima kukula kwako pia.
Oh my God.
Ni babe, si uliniambia uliachana na wako kamsai. Sasa si uliniambia sasa uko peke yako. Sasa ni nini unaficha? Si wache tu nikuje nikure nirudi. Hey,
Nitumie gift.
Kipepe usikuwe hivyo. Nitaosha mdomo kwa toilet ya public nikikuja.
Wewe Mkamba acha hiyo.
Hata hapo kwa hospitali chodo zile
Nitabrush. Si ndio? Sikwenda huko ni 20 minutes. Sirecho sasa.
Unajua tuko Mama Rusi.
Tuko Mama Rusi.
Tunatoka tu hivi na Kangundo, tuingie Utaring, tunyoroshe hadi pipeline, tushike bypass. Unaona tukifika Astro. Hapa mimi unajua mimi nachezanga na speed 1 110 120.
Huyo mwana huyu anajua kuendesha
15 minutes hata iwezi maliza tuko Astro.
Astro.
Useme tu ngoe.
Hata hiyo nje unasema ni ndefu. Mali mko kuna shortcut. Hata ni 15 utakuwa umefika.
Oh, wanasema tupite hii ya Kayole Junction. Tuingilie pale hivyo nini, si ndio? Hiyo bado na inao ile. Hiyo ni bio mbaya.
Leta mwambie.
Ya Bicenta.
Bisenda.
Nika unaenda Jacaranda.
Oh, B Center hivyo unatokea pale hivyo.
Alafu Unatokea pale power line hii rough road.
Eh, hiyo naijua bado.
Alafu unaingia kwa hiyo main road, alafu unafika pale kwa makara wanaitongwa aje pale kwa KDF ile 75.
Eh, majeshi hapo.
Yeah. Lakini sasa wacheni akubali, hata mkifika hapa mwezi fika. Sasa mwenye nyumba akubali kwanza.
Sawa, sawa, ina shida.
Eh, mwenye nyumba tu usikubali tu.
Comment section ndo wataamua. Comment section mnaona aje?
Eh, guys, semeni yes I do, yes I do. Wameshasema yes I do. Akuje, guys, timu Mkamba comment. Bari, yes waende, yes.
Wanasema no.
Hapana, wewe kwangu anasema yes.
Si, sasa wangu ndo nataka waseme. Mi sioni kwako.
Recho mwangalilie kwangu anasema yes.
Mi sitaki side yako, mi nataka side yangu waseme.
Kuna watu wanasema yes, kuna watu wanasema no. Kuna mwingine ameandika na capital Bansi don't.
Most wanasema yes.
Don't Bansi. Mkamba.
Ya?
Kuna next time.
Bansi amekataa. Simtafute basi hapo nje mkule basi nitalipa.
Twende twende tuka.
Hapa kuna hotel. Guy.
Hii kwanza niende nitupe.
Hapo nje, unaona hapo tu before utoke kwa nini? Kwa gate ya hosi hapo tu.
Eh,
Twende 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 twende. Wewe unaweza kaa njaa hapa na kuna mwanadada hapa.
Na mjue sisi ako karibu kutoka, so mkule haraka haraka.
Oi guy, Mkamba ataniua. Ui. Guy.
Eh, comment section ndio kusema. Tunaendana na comment section ndio wanasema.
Wapi hizo mawe?
Ndio zile pale.
Hey, tutakula. Wewe unakulanga nini? Mimi sikulangi nini? Mimi sina meno. Githeri no.
Githeri no.
Thank you Rachel. Tunaenda kwa hoteli sasa. Yeah? Unauza chakula?
Tiri. Tiri, my love.
Hey, hey. Tunaenda saa hii kule. Wapi hao makamadhira wa chakula? Wapi hiyo chakula inauzwa?
Iko hapa ndani.
Iko hapo ndani. Nataka kwenda kwa choo.
Madam,
Kuna choo hapo ndani.
Unaenda kwa choo kama hujakula.
Nataka kutoa kwa tumbo yenye iko ndio nipate space ingine. Ni create space. Iko wapi choo?
Anaenda kunini? Anaenda kuenda choo before kukula.
Ama ukae nayo tu.
Ah, hakuna space. Si uni ubalance na hiyo kwa chakula tu. Niende kwanza alafu nikisha dish utaongezea.
Ah, we Mkamba kaa chini kula.
Wapi?
Tu ukae chini. Aki kama unakuanga na mambo mingi, si ukae tu chini
Kaa chini.
Sawa,
kwanza.
Kaa chini ukule Mkamba.
Kaa kwa hiyo meza ingine, hiyo kuna customer.
Oh, right comment section wana kushow love hapo chini.
Thank you guys. Thank you.
Sasa wewe utalipa, halafu wakati wa kukula ukishamalizana na food section utakomendiwa, utalipa. Kwani huku watu wanauliwa? Kwani huku watu wanauliwa? Huku ni mochari.
Wapi watu wanauliwa? Kuna masanduku huko.
Joy.
Guys, watu huku wako mochari.
Kafara guys. Kunitoa kafara.
Mkamba.
Sitaki kwenda heaven sai.
Mkamba hapo ni juu kuna OC alafu kuna mog hapo. Ni juu kuna mog. Ni juu kuna mog, lazima kukuwe na business hapo pia.
Hata ni ya Jadoka, Jadoka unatumia tishu. Ni wapi?
Hata hakusikii.
Fungua.
Umeenda Guy, unajua kuna siku nishaipatana na masanduku hapo Thika.
Asante. Angalia watu hapo.
Sikuwa najua kuna duka ya masanduku. Nilishtukanga guy.
Kwani ameingia choo na nini? Na simu?
Na simu we.
Hapana, ni huo mama ni mwenye anauza chakula, ni wewe uko na simu?
Ni Mkamba.
Hapana.
Eh?
Ni mimi.
Na unaenda aje choo?
Sasa
Guy mwadhani.
Hata achi nje we. Hey. Yes.
Guy inaisha. Ui.
Sijatumia tishu, wacha kwanza nitumie tishu.
Unataka kutumia?
Wacha nitumie. Sijatumia.
So umerudi kutumia tishu na ushamaliza.
Walikuwa wamenipea.
Si ungetingisha hivi.
Ungeshake after use.
Ungeshake.
After use.
Sawa.
Oh my God, we. Hey.
Huyo angeona sijatumia alafu aniambie.
Aya, nawa, nawa. Ungeshake after use. Umenawa?
Acha ninawe hapa nje.
Hey, we.
Sawa, twende basi.
Na ujue Cindy ako karibu kutoka Mkamba kule haraka.
Chakula Acha twende kwa chakula ipo. Washatoa kwa jiko.
Saini 12:31.
Ungeacha ungewaambia waange.
Watoa nini?
Waange chakula.
Hapo Mwiti yuko hapa.
Rachel amesema tukule nini? Kamba.
Mwiti yuko hapa.
Lecha ongelesha huyo mwanadada wa shopkeeper.
Simkule kitu mnataka.
Mambo.
Kuna chakula gani?
Kuna ugali nyama, ugali matumbo, mchele, yellow beans, kuna chapo, kuna omena, kuna kienyeji.
Aya, wakule kitu yote wanataka.
Kuna samaki.
Sawa.
Samaki itanidunga kidonda.
Haya, sikule ugali nyama basi ama matumbo.
Ugali nyama.
Eh.
Hizo chakula za ndani za West ya nini? Ya ng'ombe hiyo baba.
Eh. Oh, hiyo ya matumbo. Na we bro.
Samaki.
Na uwapatie nini? Na uwapatie soda.
Sawa.
Hey, soda baridi. Thank you Rachel. Acha tukae huku. Nikiwa na bazoo. Yeah, thank you Rachel.
Thank you, thank you, thank you. Lakini unajua mimi mara ya mwisho kukula ilikuwa lini?
Thank you. Yeah. Umekula lini?
Mimi sijakula chakula.
Demo ama chakula? Oh. Mimi ndio nime.
Aki Mkamba guy.
Ai, guy. Oi, guy.
Wewe. Kula. Sisi tunakula. Wewe umeitisha ugali samaki.
Hebu tujibu.
Eh.
Hebu tujibu ni dem ama chakula? Simu yangu imeanza kufura.
Chakula, chakula. Eh.
Watu wanauliza kama uko single.
Chakula.
Waone ya line yako mahali inaanzia.
Jaanzia kwa kisogo, siko sawa?
Eh, si mbaya.
Si mbaya.
Acha wanadada wako mbele. Mimi ni mwanaume.
Kuna watu wanasema mtu wa nduthi ni handsome.
Unaambiwa wewe ni na si mimi siekangi filter kwa nini yangu. Ako hivyo lifestyle.
Lakini Rachel kwa mzuri. Yaani ametubaia lunch.
Eh, hii Rachel ni odogu, si hata hiyo nyumba ataniwekea siri. Sione banzi hawezi kubali banzi ingie nyumba ina siri. Ngoja. Ama anibaie furniture. Si anauzanga furniture. Cindy akiwa na ball analala kwa kiti ile ya kulala hivi unateremsha.
Ile naiona.
Eh. Rachel ni mtu mzuri.
Panicha, umesema panicha ama nini?
Eh, si furniture ile sasa tuseme Pinja ako na ball analala hivi anafinya mahali na mrasa.
Samaki ni 350.
Akaunti yake.
Iko sawa wewe.
Akaunti ya huyu mzee wa anakuanga na followers.
Ati huo mtu anasema samaki?
Msimuone hivi.
Ati anasema samaki imefanya nini?
Namjua.
Ndudhiman.
Ati ni 350 amekuja kuturealize. Namwambia whoever is talking behind the camera is Otoku. Ndo sink anakuja kurealize. Kurevise.
Ndio.
350 iko sawa.
Hata nilikuwa namwambia samaki inatoka kwa ushago, sasa hata hafai kutu update. Si samaki inatoka hapo hivyo nje.
Nje wapi?
Hapo nje tu kwa boma yenu. Bahari si imeanzia hapo.
Akaunti yake amdu mse. Unajua mi namjua. Ukiona nikijoke na yeye namjua. Ako na followers.
Ni Kamambo.
Kamambo, anaitango Kamambo hapa TikTok.
Ama chairman wa boda boda Kenya mzima.
Ati chairman wa boda boda.
Anaitwa Kamambo.
Ati hadi ako na dimples.
Eh? Hii ni yangu si yako.
Namjua ya, ni mtu anajulikana. Si mtu nini.
Kadhufu. Pia na kadhufu.
Sasa Cindy anatoka saa 8, si ndio?
Eh, saa 8. So ongelesha mdomo yako ujue wenye itakupeleka.
Eh.
Sasa hapa branda
Umenawa mkono.
Eh, mimi nilikuwa nimewash huko from the toilet. Siende uoge mikono usiniambukize bila.
Alafu hii kioo yako niweke hapo. Sawa sawa.
Ako na 52K.
Sema ni ya Cindy.
Yeah. Kamambo, anaitwa Kamambo.
Anaitwa Kamambo. Kazi yake ni kuduthi, anafanyanga tuthi.
Pia content. Unaona akipost post tu content.
Eh. Hai, Rachel.
Mkamba, Mkamba, mkishaitisha soda mniambie bill ni ngapi nimtumie.
Ya? Hebu communicate Kamambo inside tuambie wakuja na correction of bills.
Ati correction of bills.
Eh, Maia Tieno.
Na si wewe uanze kukula.
Sina ngojea Kamambo asione kana niko mchoyo. Eh? Eh?
Anasema
640 pamoja na
640.
Ni 640 Rachel. Maji
Haya, simuombe basi.
Ngoja aletewe.
Mnataka na maji?
Eh, maji ya kunini kukunywa.
Ya chupa bado.
Eh?
Ya chupa ama
Mna kona ya chupa.
Eh, wapatie moja 1 liter.
Niwapee 1 liter.
Eh, sawa.
Haki na mko na mzungu.
Timzungu tena.
Kai, Rachel.
Hujui Rachel.
Ah, Rachel mgani huyo?
Kai.
Eh, Rachel, hujui Rachel wewe.
Eh?
Na hii na hii samaki yangu guys.
Soda
Ah, ah, usiniwekee kadhufu kwa uso.
Acha tuonyeshe. Naonyesha tu samaki.
Eh, samaki ya Kamambo. Do usimwage. Unamwaga
Oh,
Utamwaga.
chakula online.
Ni kadogo. No, ni kadogo.
Kasema watu wa safari.
Ameanza kupigiwa simu na watu wa Safaricom. Mwambie asipeleke kioo, ashabeba. Ako na kioo already.
Bansi ndiye anaitwa mzungu.
Ako na kioo iko kwa bag.
Oh, si kio kubwa.
Mm.
Kuna mtu anasema kio ni mbaya kwa mgonjwa.
Sijui mbona Mkamba anapenda kupea watu vioo. But anauzanga vioo.
Ah, wacha nikwambie, unaona hiyo simu imetoka wapi?
Eh.
Imetoka kwa Safaricom. Sasa kuna mtu alikuwa anatumia pesa ya kunini nyumba, napigiwa na Safaricom anataka kulipass.
Nyinyi mnakunywa soda gani?
Mi nipe black currant.
Eh?
Black currant.
Ah, mimi nipe nyeusi.
Coke.
Okay.
Nipe Coke.
Nyeusi.
Aya, plus na maji.
Wawili wote
Plus na maji ya 1 na maji ya 1 liter.
Sawa,
So consume our time because we are traveling inside the church.
Hebu zia hao basi.
At inside the church.
Oh, hospital.
Tupewe soda. Mi nataka black currant. Mkamba anataka
Sasa umeanza kukula na tuja play
alafu na maji. Ona, mwanadada, maji ya 1 liter inakuja how much? Unaulizwa hapa. Kuja. Uko na ya 30? Tabia Rachel.
Leta mbili basi.
Leta mbili.
Ikuwe 60 ongeze kwa hiyo hesabu ya before.
Inakuja 700.
Ili 700. Rachel ni 700.
Plus soda.
Aya, sawa. Ako wapi? Mpe kamera nipatie namba.
07
Kidogo tu. Aya, 07
12 91 75 81.
81. Na wewe kunywa soda naweka 750.
Sawa, asante.
Okay.
Unaitwa Rachel.
Sister kama. Ni sister kama.
Phyllis Sami.
Eh.
Okay.
Unaona ukiwa na harusi
Sawa, asante.
Okay.
bwanako atake kubuy furniture, enda kwake.
Aya, nimetuma confirm.
Sawa, asante.
Kwa furnitures.
Na nikuuliza Mkamba, hiyo food iko na greens?
Eh.
Yangu iko na green.
Na ya huyu?
Pia yake iko na greens. Na wewe umeanza kukula na hatujaomba Mwenyezi Mungu.
Simuombe, tuombeni.
Omba Mkamba. Acha kwanza hizi zilete.
Acha hizi zilete. Maji.
Maji, soda.
Shika yako.
Eh.
Mtu akae na chakula yake karibu. Maandamano inaweza anza hivi.
Shika. Chukua video.
Kai.
Ombeni Bansi, acha aombe jameni. Ombeni mkule.
Yeah. Haya, let's put our index together. Almighty King of Glory, we come before thy presence, bringing our bodies in front of you. Gather this appreciation and thanksgiving for Rachel Otuoma for giving us opportunity to put our stomach into completion and against any ugliness. So right now we are going to cook ugali against samaki, against matumbo, against kadufu and soda on the front and maji of refilling inside all the meals. As we gather it and as we put inside the hosepipe, our mouth may it be cleansed in Jesus' name. It's not really wait. As we put it all the way to the stomach, may it be blessed. As it is balanced and transported all the way to the liver, may it be blessed. May it is transported all the way, send his message to the memory and send the body to the toilet. May it be blessed. From the toilet, it's going to send through exhauster companies. Exhauster company, they are going to transport it inside a company for fertilizer. Every position in this food may it be blessed. After fertilizer gone to the crops, the crops Come out flawless same in Jesus' name. Bless Rachel Tuma, bless comment section, bless Bansi, my wife, as he gather every opportunity inside her bedroom, may it dream about Mkamba, Mwikamba, Mwikamba every moment. As the house which continue to build inside home, as it finish, let's Bansi communicate to her body and transport her body inside Ukambani, Makueni County. We start a family together. Rachel Toma is our mentor. As we continue, may everyone be blessed. In Jesus' name, we pray, trusting and believing.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Aya, mkule.
Asante.
We.
Mkamba. Bana. Lakini nikuulize Mkamba, unakwanga sawa?
Yeah.
Mungu Baba. We. Oh, unipei?
Yeah.
Au unipei?
Oh. Najua kwangu you are just like a baby, okay? Ja tujapata mtoto, you are my baby, sawa?
Mjue mmebakisha ati wanaenda Rachel nani anatoka saa ngapi?
One.
Mmebakisha 15 minutes.
Harakisha.
Harakisha. Spidi ni ya ita. Lecho ni mzuri, unaona? Unaona?
Wewe umeitisha samaki utamaliza saa ngapi?
Ah, hii ni mbio mbio hii. Unaona?
Wanaenda hosi nani Cindy anatoka hosi leo. So ameenda kumtoa hosi.
Huyu Nyakwar Nyademba, wewe umetoa ngapi? Appreciate hata ile kitu mtu ametoa hata kama ni kidogo. Wewe umetoa ngapi? Ongera.
Mpango unaenda pole pole bana.
Ameandika nini? Sioni hiyo comment. Ati weke mafuta. Kwa nini niweke wa mafuta? Wewe msinilete. Niweke mafuta kwa nini? Mi mwenyewe hata nimekula. Siweki.
Kwanza hatuongei.
Sasa kuongea ukikula.
Tunaongea tukishabomoa hapa. Tunaongea.
Ati okoa bwana yako. Uko na roho mbaya kabisa. Niko na roho mbaya sana. Sijui unafanya nini hapa kwa live yangu. Enda huko kwenye watu wako na roho mzuri mzuri. Wacha nikublock. Niko na roho mbaya sana. Unaniwatch, unawatch watu wa roho mbaya. Siende nini huko. He?
Tunakaa later.
Ukufaa kuongea.
Sawa, tunaacha nikuweke. Nyinyi mnajua venye huyu Mkamba nimemsaidia kwa platform yangu, mnaniambia ati niko na roho mbaya. Kwenda huko. Kanyaga kubwa kubwa.
Hey.
Don't mute. Block them. Moderator. Bro, nimekuweka moderator. Block them.
Lakini hutaki chakula.
Simwekei mafuta, simwekei. Anunue avocado a slide mpaka kwake. Sina.
Mkamba.
Eh?
Kwani mbona unaangalia chakula yangu hivyo Mkamba? Yako umemwaga? Guys,
Mkamba shamaliza.
Umeshiba?
Imemwagika wapi?
Umeshiba? Aya, chukua matunda za mgonjwa ukule basi.
Kunywa maji hata soda kwanza.
Nayo mbaya.
Hapana. Wewe kula tu. Kula tu.
Oh my God. Si usaidie huyo wa samaki before amalize.
Pole pole.
Oh, D, thank you.
Kamba amesema hajashiba.
Thank you, D.
D, thank you.
Ama tungepelekea Cindy maji alafu tukule matunda.
Unaonaje?
Wewe Mkamba, hujashiba uongezewe hiyo chakula.
Umeshiba?
Uongezewe hiyo chakula.
Sijashiba?
Ita huo mama, ita huo mama.
Dada Jo.
Niambie si
Mpatie hiyo chakula alikuwa amekula. Kwani wamehang?
Wamehang. Saa hata time imeisha, atakula saa ngapi?
He, wamehang.
Basi ambia Mkamba nitoe block. Nitamwambia. Haezi kula, time imeshaisha. Haya ndo huyo amepotea. Anakula na 2 minutes. Ni data zao, I think ni data ama sijui huyo dema ama ameguza mahali tu kwa TikTok yake ikahang. Atakula akitoka. Si nimesikia wanaenda na Cindy kwake ama? Si hata wataenda kukula kwa Cindy ama?
Mgonjwa atoke tena nini?
Kwa Cindy hakukosangi food.
Hapana. Yes, but sasa si ashibe tu badala kwenda tena huko. No, hapana. Hii hata mimi nimekataa. Ashibe tu, kama anataka sahani nyingine akule tu hiyo sahani nyingine.
Aya, mwambieni ani request. Aya ndo huyu.
Kama anataka sahani nyingine, wewe pewa hiyo chakula umekula tena. Mpatie hiyo chakula amepewa. Mpatie hiyo hiyo tena.
Sawa.
Mkamba, ujue mmebakisha like 5 minutes.
Dada ujo harakisha.
Oi guy, 8 minutes. Wanasema 8 minutes. Hizo ni bob. Utakula hivi, unaona ukikula na how many minutes?
Ai, muda mchacha, muda umeyoyoma.
Mungu wangu.
Fishi itanidunga kidonda. Fishi ni hiyo. Wanasema nichukue fishi itanidunga kidonda.
Usikule ya wenyewe.
Rudisha matunda ya Cindy. Kitu amesema hataki.
Guy, alikuwa umetoa matunda ya wenyewe kule.
Si umemwambia kule matunda ya mgonjwa?
Guy. Guy, ulikuwa umetoa.
Ati Bansi mwambie atuonyeshe kioo. Tunataka, wanasema wanataka kuona kioo.
Hiyo ni ya mgonjwa.
Kioo. Ajui jokes ya huyu, ajui jokes. Raida aseme account anaitwa Kamambo.
Kamambo. Hey, mwanadada.
Ile kadufu.
Nilete kadufu.
Eh, muongezee kasupu.
Tumbukiza.
Anaitwa Kamambo. Hiyo account inakuwa sijui ni 50 something k followers. Mkamba anajua kutumia opportunity vizuri. Wewe ukipelekwa mahali na mtu, we amejua kutumia opportunity.
Wacha akule.
Iko 53K.
Huyo mama amekuja, aniambie bill ni ngapi?
Ni 150.
Hebu sikia Bansi, na wewe unaendanga tunakula chakula ya pesa ngapi? Hmm? Una nini tu, una buy tu. 07 12
91 75 81.
Hiyo food yote 150.
Eh, ama unataka kuongeza?
Ah, kwa sawa saa hii.
Saa hii yako sawa. Unataka ingine?
Acha tuende tu confirm kama Cindy amebakisha hosi sasa yenye amebaki. Yenye mlimletea jana. Tuko sawa.
Ati wanasema ukule ingine. Na Raida bado hajamaliza kukula.
Yangu ilikuwa samaki.
Wanasema watalipa, kama utakula ingine watalipa.
Niko sawa.
Muda unayoyoma.
Dakika ni
Ningekupea hiyo tu.
Masaa ni mbaya.
Saa ni mbaya.
4 minutes. Changamka, yaani ongeza speed.
Tafuna poa. Ui, guy. Kuja hapa tukuoni.
Oh, kuna mtu anauliza mbona tujalipia Raida. Nimelipa chakula zote. Mkamba ameongeza sahani ingine na nimelipa. Mbona mnakwanga hivyo? Wenye wamekuwa kwa hii live, si nimelipa bili yote.
Yeah, ishalipwa yote. Ni venye Mkamba ameitisha plate ingine.
Mkamba ameongeza sahani ingine ndio nikaongeza hiyo 150 nilikuwa nishalipa.
Eh.
Ya Raida ishalipwa. Huyo I think amejoin live saa hii. Akwa.
Eh, huyo hakuwa.
Ako paper 2, chemistry paper 2. Mkamba ako chemistry paper 2.
Amemata. Huyu amemata.
Nimemada.
Umeshiba?
Eh, mimi niko sawa.
Eh, yote iko paid.
Ya choo ni mzuri. Acha niende haja kubwa. Nakuja.
Na huku lipiwa nini?
Inalipiwa?
Si tulimekombainiwa kwa bills.
Haja kubwa.
Ungesema uko na haja kubwa. Ama imekuja sahi.
Haja kubwa ni pesa ngapi?
Ni 10.
10 bob.
Sumpee tu ofa juu tumekula.
Ai, si mnaweza lipa 10 bob.
Amepewa ofa.
Pewa ofa.
Mnataka kulipiwa hadi choo.
Ati ametoa ofa ya kuenda haja kubwa gai. Kwa hii TikTok.
Hey, TikTok ni therapy wallahi.
Ati amepewa ofa ya kwenda choo.
We, mtaniua wallahi.
Hiyo comment imenipotea, kuna mtu ameniongelesha vibaya, uko na bahati. Lakini to be honest, si 10 bob anaweza jilipia. Mimi ndio dawa ya Mkamba, mi ndo namweka mali inafaa. Nyinyi mnamdanganyaga. Aya, 1 minute left na hujamaliza.
Mkamba. Hizo choo ni safi. Hii. Safi sana. Hii.
Ati mbona anatafuna hivyo? Ako na shida ya nini huku? Unaona venye anafanya? Anakulanga hivyo. Ona, ona. Unaona? Hivyo ndo anakulanga. Hawezi kula hivi. Anakulanga hivi mdomo ikiwa wazi. Akona mdomo kubwa. Ai, Ngai mwathani. Atoke kwa kamera. Huyu tushamzoea.
Ai, changamka, unajua Cindy amenini? Saa 7 imefika.
Amedischargiwa.
I think twende tuangalie.
Ati atapasuka mashavu. Hey, guy. Mkamba utapasuka mashavu.
Mkamba, pole pole juu haezi tolewa exact one. Pole pole.
Hiyo sauti ya mdomo.
Haezi tolewa exact one.
Hebu sikieni hiyo sauti ya mdomo.
Tishu zimeenda.
Kai. Sikizeni.
Mkamba amekunywa soda kweli?
Bado amekunywa maji.
Ndio hizo soda yake. Amka.
Ati atapupu mlima.
Ndudhiman ashamaliza yake. Wenye wanauliza ati kwani Ndudhiman akuli, ashamaliza.
Haya, mimi nishamaliza. Buda. Chunge tusiende kutoa Cindy tena wewe. Wadimitiwe huko, unaona? Siitisha food nyingine.
Hiyo nani soda eka kwa chupa ya maji.
Ana amalize tu Bansi. Sasa ataingia je na chupa ya maji iko na nini nyeusi? Kunywa tu umalize.
Ameshiba, si amekunywa maji.
Kunywa soda, kunywa, wacha akunywe soda. Haezi tolewa exact one. Mnamharakisha bure.
Ashakunywa maji chupa mzima.
Kimbia.
Wacha nioshe mkono.
Ile maji. Lecho, asanti sana mkiwa na Bansi.
Na karibu karibu.
Atapasuka. You can imagine amekula plate mbili, amekunywa maji, alafu ekelee Coke. Na venye Coke iko na gas. Atatapika. Yeah.
Hawezi tapika.
Kosa.
Eh. Ati wanasema nitapika.
Ah, wanasema ukunywe Coke.
Eh. Nitapika aje chakula ya 150?
Yako haikuwa 150. Umekula plates mbili.
Pesa
Umekula plates mbili.
Ya 10 bob. Isitapika.
Bansi, upunguze mdomo, unaongea mingi. Pretty girl, toka kwa live yangu. Ukisikia na kubo, just move. Bye, nimekublock.
Mbona wapanguzi?
Tunapunguziwa meza guys.
Tumekula chakula nyingi leo, wameona tumewapromote.
Nimemblock.
Hii chupa na bebe ya kuweka maziwa.
Mpe hiyo yako huko.
Hii weka kwa bag, usiache chupa ya plastic.
Gonga kidogo. Nionyeshe watu kioo. Oh.
Hebu tuone.
Mkamba amekata.
Hiyo ni asindi.
Acha tuone. Wacha nione basi. Hawa waoni, wacha basi mi nione.
Wacha tuende kupea Cindy alafu awaonyeshe akitaka. Cindy anapenda privacy.
Ah, mi nataka kuona hawa waoni.
Takuletea yako, tafuta
Wewe usijaribu, eh?
Tafuta tu siku, tengeneza siku uzaliwe nikuletee kio yako.
Ati wewe usinijaribu, mi niko na vio mingi. Si unaona hata kuna ingine hapa. Nyumba yangu iko na vioo mob sana.
Hizo si za Kenya.
Sitaki. Pea Recho.
Recho akiwa na birthday nitamletea.
Mkamba anapenda vioo, anauzanga vioo.
Mkamba, mi birthday yangu siniletee kioo, niko na kioo. Bro, usiniletee kioo.
Najua kioo ni baraka.
Anauzanga, anaziuzanga. Mnaweza mpromote pia. Anauzanga kioo, anauza makaa.
Kioo si baraka.
Anauzanga vioo, anauza makaa. Mnaweza nunua makaa kwake, mnaweza nunua vioo. How much? Sijui anauzanga aje.
Makaa mkebe moja inakuanga 100 na wa transport ya free delivery.
Mkamba time, Mkamba time, time.
Time imeisha.
Twende.
Ui, guy. Ake Mkamba, ui guy.
Akina jua vile anasikia hapa.
Twende, twende Mkamba.
Thank you, chairman.
Thank you. Twende, twende.
Haya Mkamba, nimefurahi umeshiba, umekula wewe na Ndudhiman.
Eh.
Mubievu, mubievu mkiingia hosi tafadhali.
Ah, sawa.
Yeah, try sana kubehave.
Namba ya boda, mtu wa boda tuweke mafuta.
Namba yangu ni 07. Mkamba, shika kio ya nani? 0723 87 7765. Akaunti yangu inaitwa Kamambo.
Ona venye watu wanaandika namba Rencho. Wa
We Ndudhiman, Ndudhiman. Kanambo, msingie na kamera, itabidi muend live. Mlisikia Cindy aliwaambia aje?
Hatuingii na kamera.
Hata hapo kwa gate usionyeshane nikaa unaonyeshana nini.
Juu ya privacy ya watu wengine ndio maana anakataa.
Namba yangu ndio hiyo 23, jina itatoa David kwa M-Pesa.
Weka mafuta.
Mchunge simu hapo pia, watu wa nduthi wanaweza kunini, wanaweza kichukua kama wameenda nayo.
Thank you. Thank you, Tamima.
Anashona.
Chairman.
Kupoteza na vile kupoteza simu ni uchungu.
Kwanza kama saa hii na venye ni kubaya we.
Chungeni simu.
Mwenye anauliza jina ya M-Pesa ni David Moirori. David Moirori. Tuweke mafuta, twende tukae wapi?
Wanaweka.
Bado.
Kwani mwenye ulikuwa unasema tuseme namba tena ikumeenda aje?
Kaya ndo.
Siwezi pin. Siwezi pin. Juu tume co-host. Matunda iko?
Yeye kwa park.
Oh. Wengine wamefika. Unaona TikTokers huko. Acha kumulika watu Mkamba.
Hapana, mimi sijui kaa wako. Nakaa
Wako kwa ward. Wanasema wako kwa ward.
Huko ndani.
Sasa unless huwezi mulika watu unless uweke simu kwa mfuko ama uende live.
Ako what number?
Unless uulizie.
Hebu sema Naomi ametuma so.
Naomi ametuma so, ametumia Kamambo so thank you.
Naomi Jo.
Nini inaitwaje? Nilikuwa nataka kuambia aje. Ako kwa maternity ward lakini sasa sijui kama mtaingia, I don't know.
Tutaruhusiwa.
Hapo ndio sijui.
Ni akina nani wako huko?
Siko sure ward yenye yuko.
Sisi ni wanaume tutaruhusiwa.
Na si Mkamba, si unaingia unasema wewe ndio bebi wake, utaingizwa haraka.
Kai wacha.
Yeah.
Eh, alafu na yeye nani ako huko ndani? Ni ukasi yake ako huko ndani, si ndio? Eh. Akiwa
Na hiyo ujanja unasema wewe ndio babes, utaingizwa haraka.
Ati wako ward number 5.
Naweza ongeza alama kwa mdomo.
Naweza kuchekelea.
Wanasema ati aingie, but Cindy alimwambia anatoka, ndio maana wanamngojea nje. Ama kama wanaweza ingia ndani, utahave kuend live ama uweke kwa mfuko.
Eh, si ndio?
Aya, mnaweza enda muulize ward.
Ward
Number 5.
Ward number 5.
Unaona hapo kwa maternity?
Eh, kwa reception, niulizie reception.
Hapo tu. By the way, hosi iko na reception.
Eh, naona mahali wa
Eh, iko nayo, iko nayo.
Hey, sikuona.
watakuja.
Mi unajua nilichanganyikiwa venye nilipata hiyo chaos, hata sikuangalia. Kwani umeshtuka?
Eh, kuna gari imeingia hapa nikaa imeleta chakula.
Chepkemoi ametuma so.
Chepkemoi ametuma 100. Thank you guys, tuko 200 sasa.
Ati gari ya chakula tena, si umeshiba, si tena mambo za chakula.
Oh, by the way nimekula, si unikumbushe.
Juu sasa hii yako itakuwa ni ulafi. Hii sasa itakuwa ni ulafi.
Muingie ndani, si muende ndani, ni visiting time.
Twende tutoke na yeye. Unajua ni hiyo ward. Ward na ya level 5.
Maternity.
Eh, iko huko juu.
Huko juu.
Tunaenda aje?
Pitia hapa.
Hapo kuna stairs huko ndani.
Ah,
Tuna cross huko ndani.
No, ukishafika nini?
eh,
Mwisho wa ile ukuta.
Eh,
eh,
Mtaingia hivi, kuna stairs iko hapo nyuma ya ile ukuta.
sawa.
Kama kumeandikwa reception nyuma yake sasa.
eh. Hapa nje reception si ndio hii. Nyuma
Sasa kuna hapo. Stairs iko na hapo stairs.
watu wanaulizangwa aje wakiingia.
Wa mute. Kwa nini wa mute?
Kuna kitu unaweza ambiwa ukiingia.
Unaenda kuona mtu mgonjwa.
Eh, ako na nini? Ako na ball. Kuna kitu unaweza
Haki Mkamba. Kai.
Kuona mgonjwa.
Sisi wanaume tunaweza ingia kwa maternity hakuna shida, si ndio?
Sijui mimi sikupatia mtoto. Sikuzalia huyu.
Bwanako hakukuja ukizaa?
Hata aliingianga lakini hakuingia ward.
Hebu enda ah.
Hakuingia wapi?
Oh, hawezi ingia ndani.
Hakuingia ward.
Hebu enda kwa Google Play Store uangalie if it is possible for men kuenda a maternity.
Hey, more than. Well,
Enda kwa Google Play.
Mary ametuma so.
Mary ametuma so bado 700. Enda kwa Google Play Store. Siko na data.
Eh.
Sasa ulizia, can a man or a male enter a maternity room when a lady is
Simuingie, watu wako ndani.
Ngoja tuulize kama wanaume wanafaa kuingia kwa Google Play Store.
Si jana watu waliingia, hata kina mali safi. Una Google nini?
Acha tuulize. Hello Google Play Store, can a man or a male enter a mother? Hebu ambia na Kizungu. Waambie tu.
give up. Bansi, I give up.
Hii sasa, hii hata sasa ni ujinga.
Kama una
Si uingie ndani.
Twende kwanza.
Tunaweza enda hadi wanaume hawaingiangi huko, tunasikia udem akituambia.
Unajua
Si unasikia akisema, hebu wewe wacha.
Wake hakuingia.
Eh, hebu kwanza wewe achana mali safi.
Mali safi si alikuwa ameingia.
Wewe wacha tuulizie kwanza. Tunaweza tuongezewe alama kwa
Eh? Hospitali ni different.
Unaweza ongezewa shida kwa mdomo. Acha niulizie guys. Hello Ngongo Play Store. Can a man handle a female maternity please? Based wamesema based on request it seems you are asking about a man taking over a helping with maternity related responsibility. Yes, in many regions, including Kenya, male employees are entitled to 2 weeks 14 days calendar of paid maternity.
Imagine Mkamba uko na ufala sasa, siuingie. Kama unaingia muende home.
Unajua huku wewe unajua huku kuna makarao nataka nigongwe mdomo.
Nakuuliza si akina Kolo wako huko ndani.
Wako. Oh, wako.
Nyenyo.
Si ungesema hivyo sasa. Twende. Shika. Si ungesema hivyo.
Nijaribu kutafuta Cindy kwa simu nimuulize.
Hebu confirm kwanza, wewe tusiende huko tung'orewe meno. Cindy anitakiangi. Nataka nimwache peke yake kwa hii dunia. Ndio achiti venye anataka. Kwanza ni
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.